Kuwa nampenda sana. Yeah, that's one of the reasons. Kitu cha pili, sitaki chenye nilifanya kijirudie.
Fresh, mambo vipi kwa mara nyingine tena zaidi, inajulikana kama Brighton Thee PL. Guys, thank you so much kwa ile support ambayo unazidi kutupea pale. Wajua singekuwa ni nyie pale bana, tungekuwa tumefika mahala hapo, and for that reason lazima tuseme ni shukrani za dhati na Mwenyezi Mungu awabariki kwa kusubscribe, na kama hujasubscribe tafadhali na kusi subscribe, tusonge sote kwa pamoja, alafu mambo yatakuwa ni fresh tena zaidi. So leo tumeamka asubuhi na mapema kufanya hii shughuli, ladies and gentlemen. Wajua jambo bora likitokea pale lazima tuhakikisha kwamba tumewajulisha ndiposa tujue mambo yanakwaje, na bila kusahau huko nyuma director wangu hapa anajulikana kama Angie B anahakikisha kwamba video ambazo zinacheza kwenye skrini zenu pale zinakuja kwa njia mbadala tena zaidi. So guys, I think mlisikia ile issue ya Calvo na Annita. Tulikuwa na issue ya land. Kuna plot ilikuwa imenunuliwa. So Annita ile siku ambayo alikuwa amekuja pale alisema kwamba ataleta title deed na yeye mwenyewe ataenda kuonyesha Calvo mahali ambapo walikuwa wamenunua shamba. So Annita ndio hiyo hapa. Annita, naomba usonge hivi kidogo tujue inakuwaje. So Annita ndio huyo hapa. Leo ndo ameniamsha. Leo ndo amekuja akanibisha mlango nikaamka asubuhi sana. Annita, vipi?
Poa.
Long time, uko fiti?
Eh, niko fine.
Maombi inafanya kazi
Sana.
So guys, vile ambavyo mliona ile video ya kwanza pale Annita akiwa na Pasta na Calvo, Annita aliconfess akasema ya kwamba yeye ameamua kurudishia Calvo vitu zake zote. So ako na bahasha hapa, sijui utaelezea kidogo ni nini kwa hapo ndani, Annita.
Okay. Kama venye nilikuwa nimesema, nitaleta title deed. Yeah, na hii ndo kitu iko hapa ndani. Yeah, like Acha nionyeshe watu wasidhani na wachocha. Yeah, ndo hii. Like ni hii. Hope kila mtu anaiona.
Ni moja ama ni mbili? Juu nisikianga ni land mbili. Au ziko mbili?
Ziko mbili.
So guys, let me confirm this. All right. Na si ni plot kubwa 0.95 hectares. Huh? Ana kumbe ulichukuanga na jina lako yani. Huh?
Ndio.
So guys, we are happy to have this back. Hii ni title deed ya Calvo the guy. I think sasa Calvo the guy mahali ambapo wako sasa hivi atafurahia, tuone itakuwaje. So Annita, hizi vitu mbona ulikuwa umeamua kuzificha for that long?
Okay. Si kwa ubaya, but venye sijui nisemaje, unaona venye niliona Calvo it's like ako willing kunipunish sana na anatumia sana nini za uchawi. So nilifikiria nikakaa nikasema acha kwanza atumie hizo vitu zake za uchawi and then at last tuone mahali zitamfikisha.
So like wewe ulikuwa umeamua kurogaroga kwanza.
So nione tu wenye nilikuwa nimeamua tu ni
Babe. Yako fani haya. Ulikuwa umeamua kurogwa.
But then nilikuwa naumia, but nikasema ai, acha kwanza nikae kae nivumilie tu hata kama nitalia, at least something itakuja tu imchange upate atajua as in, hata kama anataka vitu zake, uchawi pia si kitu poa. Wajua bado Mungu unafaa tu depend na nini, udependie Mungu. Si ukifanya si kila kitu eti juu unataka usaidike mbio unakimbia kwa anaitwa mchawi ama ni mganga.
Mganga. Mganga.
Kitu kaa hiyo. So the moment nilikuja, so I was happy the moment nilitoka kwenye nilikuwa nimefungiwa nikakuja actually
Yes. Kwanza leo nataka unielezee story yenye ulikuwa umefungiwa. Ulikuwa umefungiwa na nani?
Okay, so tutamaliza hiyo ama kwanza tutaingia huko?
Tumalize hiyo kwanza.
Tumalize hiyo. So nilikuwa nasema nilifurahi sana venye nilitoka kwenye nilikuwa nimefungiwa.
Nikakuja nikapata Calvo amechange, ameombewa, it's like ameokoka. So hapo hadi mi ndo niliona hata kaa nilimtesa before akanifanyia chenye alinifanyia, at least the other side amelearn lesson yake. So nikaamua huyu mtu amekuwa mzuri, nikaamua saa acha tu nimrudishie vitu zake. Yeah.
Ulisikia Calvo alisema yeye sasa hivi hataki, alisema hakuwa anataka pesa. The only thing sasa alikuwa anahitaji sana ni plot.
Yeah.
So I'm happy that umeleta hiyo title deed. Na indeed God is working in miracles. Kama ni wewe umeleta hiyo na vile ulikuwa unapitia magumu pale bana, eh? Kwa wale ambao walitazama zile video pale, unajua alikuwa amewekwa miguu ya nini?
Ah, wewe achanga kushinda ukirudia hiyo kitu bana.
Miguu ya ng'ombe, ladies and gentlemen.
Ah.
Eh, wewe lakini uliyapitia.
Sana, lakini si, bado sahii niko mzima.
Sasa uko fiti.
Yeah.
Alright. Nani alikuwa amekufungia sasa?
Mambo ya kufungiwa, aki hadi wa leo sijai jua nani alikuwa amenifungia. Juu hadi kuwe Calvo mwenyewe siwezi jua. Na venye nilitoka huko like sijui, sijaijua, but msee mwenye saa alikuwa ananipea hiyo mateso yote, as in, ni mtu sahii nimuone naweza mjua, but ni mtu alikuwa anafuata orders.
So like wewe hujui ni Calvo alikuwa amekufungia ama ni nani?
Mi nilikuwa nasikia amepigwa simu, ambiwa afanye hivi, leo usikapee food.
Leo sikapea food.
Leo usikapee food.
Eh.
Najua leo hakuna kukula. Excuse.
Hakuna vile ambavyo ungejitetea labda kwa huyu mtu.
Nilijaribu, like nilijaribu. Na hiyo time hadi hiyo time nilikuwa na bado na miguu ya ng'ombe, so hadi ku kneel down unapata hadi singemkneelia. Hata ingekuwa hivyo mi sijaizoea kupigia mtu magoti. So what happened is sijui nilikuwa nililala, the moment nililala sijui venye ili happen. Kuamka mi nilijipata na miguu.
Miguu yako ya kawaida.
Yeah, like for real, yeah.
Miguu ya ng'ombe ikaenda. Guys, I think you can see her.
Nilijipata na miguu.
Naona saa hii kuna miguu yenye si ya ng'ombe. Hadi amepaka hiyo kitu mnaitanga aje?
We ache hizo. Chana na miguu yangu.
Bebu anaitanga aje hiyo kitu? Eh, hilo jina ni ngumu vile amesema hivyo. So unaona hiyo pesa ya Calvo pia ilikuwa inamtunza vizuri.
So
Hizi vitu zote hapa amevalia ni do ya Calvo.
si pesa. Brighton, hii si do ya Calvo.
Eh, nywele hapa ni do ya Calvo.
No, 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 no. Hizi si pesa za Calvo.
Sure.
Yeah, sure. Saa venye nilijipata nini, mi sijui, okay, nililala usingizi ingine mwenda.
Usingizi umeenda. Ehe.
So venye niliamka nikapata niko na miguu. Kuangalia room naona at least kuna light na sijazoea kuona light.
Eh, kwani ulikuwa umefungwa wapi? Kwa choo?
Guy, me, why?
Eh, hapo uliwekwa wardrobe ndani na huku unaona.
Unaona saa venye niliangalia hivi nikaona it's like kulikuwanga na kanafasi, si mlango. Like kitu iko tu hivi round. No, hapo hivyo ni ndo nilijisqueeze. Imagine place nilijisqueeze, nilimanage kuanguka kitu like haikuwa far but tukapata ni place kalikuwa juu kiasi. So the moment nilitokea hapo, nilienda kuanguka. Like nikapata nimetoka juu chini, like ni tuseme kitu tukisema first floor itakuwa mbali.
We, hiyo distance ni kubwa. Hukuvunjika ama bado ulikuwa unaangushwa kutoka ama ulikuwa umechukuliwa wa hell?
Ni kubwa. Mungu naye ni nani?
Hiyo story baby sinakaa sijui nini. Ati akajipata kama ameanguka sijui kitu first floor.
Aki si eti haikuwa kitu haikuwa first floor hizi ndivyo unafikiria. Ni mbali but place nilitoka ni far, ndio maana nimesema nikisema ni place kutoka first floor nitakuwa ni ita nini ningeumia. So as in ulipata ni far but ni as in hiyo distance ya kuanguka nilifeel uchungu. So at least nikajipata nje, sijui venye nilijipata, sikuwa na nguvu.
Na nikuulize, uliona video fulani Max alituchukua kwa shamba, sijui ni shamba la mtu ama hilo ndilo shamba ambalo mlikuwa mnanunua na yeye.
Oh.
Ningependa pia uzungumzie hilo.
Niliona hiyo vida. So chenye kili happen, mimi Maxi ni okay. Maxi mi nilimchukua kwa nini? Nilifanya tu kumchukua tu place.
Nikamwonyesha kaploti.
Oh.
Nikamwambia hii ndo nilinunua. Maxi mwenyewe alionanga tu title deed, but hajaizisoma. So ni ile unamwonyesha juu juu, hata title deeds ni hizi. So hakuwa na hiyo mind ya kupitia. So it's like mind yake alikuwa anaona siwezi mchocha. So the moment nimpeleka hako ka place, nikamwambia this is, yeah, hii ndo shamba moja kati ya shamba nilibuy, of which hadi sijui mwenye hiyo shamba.
Oh. Wewe ukamwonyesha ndo hii shamba. Eh.
Nilimwonyesha tu juu juu tukipitia pitia.
Jamani. Ehe.
Juu nilikuwa najua ipo siku kinaweza umana any day anytime.
Eh. Eh. So ulikuwa umejipanga wewe kutoka watu mali zao.
Sikutoka tu mali zao kwenda huko.
So what is your next move? What's your next move?
So move yangu
Like umepanga aje katika maisha yako na Calvo?
hapana. Hapo kwa Calvo, azi sieke Calvo hapo. Mi hadi nimekuja tu kumrudishia vitu zake. Calvo na mimi ah. Alafu pia huwezi lazimisha mtu vitu zingine.
Isingekuwa ni kumlazimisha ni ungempenda.
Akitushaisha hapana. Ah, ah. Ah, ah, sina hizo guts.
Eh.
Sina.
Na mbona labda usimpenda juu yeye alikuwa anakupenda sana?
Lakini si unajua bado nitapata wapi guts tena za kukaa na yeye? Siwezi na haiwezi make. Hadi ukiangalia haiwezi make.
Na pasta
Hata turudi tukae hatuwezi kaa venye tulikuwa tunakaa before.
itakuwa kuna kusumbuana. Unakumbuka pasta alisema vipi? Alisema kwamba wewe ndiye mke wa Calvo the guy. Unakumbuka hivyo?
Nakumbuka.
So unataka kusema ya kwamba maneno ya pasta labda.
Okay, sisemi eti maneno ya pastor ni ya uongo ama nini. Kitu tu naweza sema ni guy, mi nipewe aki Mungu tu anipe nini chance tu moja. Naweza tu piga tu magoti nimwambie tu aki nimwambie tu aongee tena. Ikuwe tu the other way round. Yeah.
So uko ready kuendelea na maisha yako ila hutaki kuua na Calvo.
Yeah, niko ready. Yeah, like niko ready tu kuendelea tu na life yangu. Yeah.
Na mbona msipange wewe na Max mkuje muombe Calvo msamaha? Unajua mkikuja nyinyi wawili kuna vile ambavyo mnaweza muongelesha na unajua itakuwa better kuliko hii ambayo Hii ambayo
Like sasa si tushaomba msamaha, nimemrudishia vitu zake. Max pia ashamwomba msamaha. Sasa mi hiyo ingine ya kuenda na Maxi, like tuongee na Maxi, Maxi mwenyewe hadi simuonangi, hadi sijui mahali yako. So itakuwa ngumu.
Lakini pia wewe ni kama ulikuwa umeanza kupenda Max. Kama uliamua hadi kumbaia simu.
By the way, hadi sijui nini.
Eh?
Brighton tukiingia na mi sijui ni nini ilikuwa inanihappenia.
Na ni ukweli Max alisema eti hiyo ilikuwa siku ya kwanza kuonja hiyo mali ama ilikuwa mmezoea zoea? Ilikuwa ni siku ya kwanza?
Hapana, tulikuwa tumezoea. Like for real, si Mungu ni witness.
Hamkuwa mmezoea? Ilikuwa siku ya kwanza?
Yeah. Siku ya kwanza na ya mwisho.
Siku ya kwanza na mkashikwa. So guys, imekuwa ni story kabambe hapa hivi. Yule mwanadada mmoja kwa jina la Annita. She's back. Ameleta title deed na ako ready kuzipeana kwa Calvo the guy. Sijui Calvo atapatikana ama itakuwaje. So Annita, so hizi title deed sijui kama ziko certified ama ni fake.
Ah, si fake kabisa. Sahi. Sahi.
Unaweza pata umeniletea vitu fake hapa.
Si pia wewe unaweza, si wewe unajua kitu fake na kitu original.
Ah, mi sijai nunua shamba, so sitaki kudanganya. Sijai nunua shamba.
Okay, basi
Maybe nitanunua in the near coming future, lakini for now sijui ku identify fake na original.
but acha nikwambie hii kitu like siwezi simama hapa mbele ya watu nianze kuwachocha saa hii. Hapana. Sasa niko serious. Hii kitu si fake. Si fake kabisa. Yeah.
So let's hope that hii kitu si fake. Si fake kabisa vile ambavyo ameinsist.
Si fake. Guys, hizi ndo nini? Hizi ndo title deed. Hope mmeziona. Chenye sasa nafaa kusema ni okay, nimerudisha si eti ni juu okay, na regret chenye nilifanya, but narudisha Calvo hizi ni juu nilikuwa nampenda sana.
Yeah, that's one of the reasons. Kitu cha pili, sitaki chenye nilifanya kijirudie. So hadi Mungu ni witness, nyi wote ni witness. So hadi mi na feel tu roho yangu, like na feel tu niko free. Nasikia tu fiti. So na kitu tu naweza waambia ni mali yako patakuja achukue, atakuwa happy. Yeah, na pia naomba msamaha. Yeah, najua nilikosea. Naomba msamaha kwenu watu. Naomba msamaha pia kwa Calvo mara tena. Yeah, so chenye tu naweza sema sahi Mungu ni mwema na amenionekania na siko tayari tena kufanya chenye nilifanya ama kurudia makosa nilifanya. Yeah.
So guys, I'm so happy that ameconfess na ameleta hizi vitu zote. So mi nitabaki na hizi vitu, in case nikipata Calvo nitamkabidhi mali yake. So nimefurahia sana by the way. Najua kufanya kazi ambayo haina matunda sometimes unaboeka, lakini yangu naona imeyaleta matunda. Manake hili ndilo jambo ambalo tulikuwa tunashughulikia pale, tuhakikisha kwamba bidhaa, mali, stakabadhi za Calvo zote zimefanya nini? Zimeletwa. So until next time guys, tuta keep kuwajulisha vile mambo yatakavyojiri pale, alafu itakuwa ni bora tena zaidi. Until next time, bye bye.